Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations.
Wako kwa sababu ya hili kongamano ambalo tumekusanyika siku ya leo, the day of consecration, the day of launching our church. Baba, tunaomba kwa sababu ya uwezo na nguvu zako makuu tunapoenda kuanza hii safari, Mungu mwema. As we start our procession from Ndundune to Kianjai Market, may you, Lord of mercy, be with us. Baba, ukaanze pamoja nasi, ushinde pamoja nasi hadi mahali ambapo tutakapoishia. Mungu mwema, uwe pamoja nasi katika jina lako Baba yetu tumeomba na kuamini. Amen.
God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Oh, no, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you'll come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a new song of praise.
One day
God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you. God
Bonthe bena kanju bete ona ara ba company ba bishop bakiya, kana bababuthirie barabara. Purity. Purity ri. Watu tuwapange pale waendee akina bishop. Wale wako na kanzu. Antu bena kanzu. Haraka haraka, tufanye haraka haraka.
Wapi makofi Yesu? Mundu akendwa nĩakenaga, akendana nĩakenaga. Amu gũtirĩ ũtendete oi wendo wĩ cama Sherehe yetu na mambo yataenda vizuri. Karibu sana.
Asante sana MC. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme na Bwana wa mabwana. Mbeleni zako twanyenyekea siku hii njema ya leo umeandaa kwa ajili yetu. Tazama tumekutanika mahali hapa kutoka pande zote, Baba Mtakatifu, katika nchi yetu ya Kenya. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunajikabidhi mikononi mwako, utushughulikie hii siku ya leo. Baba wetu mwema, tunasema ni asanti, maana wewe ni Mungu wetu unayetupenda sana. Ulimtoa mwana wako wa pekee Yesu akaja kwa ajili ya ulimwengu wote, akakubali kutundikwa pale msalabani, akanyenyekea, akatenda yote mema kwa ajili ya dhambi zetu na sababu zetu. Baba, kwa mapigo, kwa kutolewa damu, kwa kuchapwa jeledi, tumepokea uponyaji, tumepokea wokovu. Ni asante kwa wema wako, ni asante kwa fadhili zako, ni asante kwa vile unavyotupenda sana. Baba otumba mbingu na nchi, tumekubalika kuitwa wana katika ufalme wa mbinguni kwa kumwamini wa mwana wa kipekee, naye ni Yesu. Tunasema ni asante, umetulisha mahali hapa kwa starehe hii tulio nayo mbeleni siku ya leo. Ni asante Mtakatifu wa Israeli kwa dhabihu ulio mbeleni zetu siku ya leo. Umeandaa mambo haya Mtakatifu Mfalme, kabla hata kuumbwa kwa nchi na ulimwengu wote, Mfalme na mbingu, maana wewe ni Mungu uishie milele. Tunajikabidhi mikononi mwako Baba, utushughulikie siku ya leo. Tunakuhitaji uwepo wako Mungu wetu uwe pamoja nasi mahali hapa. Yanawezekana yote kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu aliye kiongozi, aliye msaidizi wetu wa karibu, ili Baba akatuongoze kwa kila jambo. Tunaomba vipawa vya Roho Mtakatifu viwe pamoja nasi. Kwa dhabihu yote itakayoendelea mahali hapa, ikubali iwe hai na pia takatifu. Bariki kila mtumishi aliye mahali hapa Mtakatifu. Kuna maaskofu wakuu Mtakatifu wa Israeli, Baba Mtakatifu wa Israeli, kuna wachungaji walio mahali hapa, kuna wapendwa wote ambao wanaokupenda kutoka pande zote, Mfalme Baba za wilaya yetu, Mungu mwaminifu. Tunaomba wote wabariki kwa kujitolea na pia kwa kuwa na nafasi ya jambo hili Mfalme ndani ya mioyoni mwao. Tunaomba Mtakatifu tuongoze tunapoanza sasa na kuendelea. Tunahitaji kuona mkono wako wenye utukufu na nguvu ukiwa pamoja nasi. Naomba wingu lako la utukufu liwe juu yetu Mtakatifu, tuangazie na nuru yako iliyo njema hadi tamati ya jambo hili, tukushukuru na kuinua jina lako. Tunaomba tukiamini pamoja nasi, maana unatupenda. Kwa jina lako Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Asanteni sana. Asanteni sana, mpigeni makofi mazuri. Thank you, thank you. Thank you watumishi wa Mungu. Asanteni sana kwa nafasi hii. Haleluya. Kwa nafasi hii hatutaketi. Tunataka sasa tuimbe nyimbo mbili tatu, alafu tupate neno la Mungu na mambo yataenda vizuri. Mko tayari? Sina anasema nyote msimame. Nyote msimame, na wale ambao wana sauti ya kumbaka, kuna brother mmoja kwa pale apewe mic na mwingine apewe mic, kwa sababu tuko na mic mingi ikiwezekana, na hata hiyo mic nyingine ikuje ili tupate kumsifu Bwana. Ito kwenda kwa Mwathani ndio biawe. Tunataka kumpea Mungu chakula ya. Mko na furaha? Mko na furaha? Hebu saidi haleluya. Saidi haleluya. Saidi watumishi wa Mungu haleluya. Saidi nyingine haleluya. Kwa hivyo nataka sasa tuchukue nafasi ama fursa hii tupate kumsifu Bwana nyimbo mbili tatu, alafu tupelekwe moja kwa moja kwa chakula ya roho na mambo yataenda vizuri. Karibuni sana. Kuna mgeni pale anamuendea. Kwa hivyo wacha tuendelee wakiwa anakuja na yeye. Weka beats, weka hizo beats. Weka hizo beats na ukimbie. Yaani uweke na speed kiasi ili tupate kumsifu Bwana.
Kumkaribisha yule mgeni alikuwa anakujua pale, na kwa hivyo sasa nataka tuende angalau dakika 3 hivi, tuende kwa wengine wote sasa tupate kumwimbia Mungu. Kwa hivyo ningeomba sasa tupige makofi sasa kila mmoja, sasa tuende kwa watu wote, kwa sababu hapa tumeungana wote kwa sababu tunampenda Archbishop wetu. Kwa hivyo nataka kupiga Yesu makofi sasa. Makofi mazuri. Makofi. Sasa hiyo ni ya watu wote sasa. Hiyo ilikuwa ya mgeni, sasa hii ni ya wote kabisa. Bwana. Wewe. Simameni. Simameni tafadhali. Hii ni siku kubwa. Sote masiko ane, hatuko kwa masiko. Tuko kwa ibada ya Bishop. Kila mmoja sasa. Twende, twende. Twende, twende kila mmoja. Twende, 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 twende. Nataka tuone kila mmoja.
Mwanake wa Jesse, hiyo tutaimba leo ya kumkaribisha na Mungu atakuwa mwaminifu.
Check, check.
ARCHBISHOP Shadrack ajiandae. Unaona mtumishi wa Mungu akija, sio vizuri tuwe tumeketi kwa heshima kubwa. Kama ni gavana anapitia hapa, ama MP anapitia hapa, ama president anapitia hapa, amungeelezwa kusimama. Mtumishi wa Mungu ndiye ameakilisha Mungu duniani hii, ndiye analeta wengi kwa wokovu. Kwa hivyo mnapaswa msimame kwa heshima kubwa. Simameni wa mama, tafadhali. Hii ni siku kubwa, simameni. Wacha tuimbe wimbo nasema mwanake wa Jesse, alafu tu hiyo Shadrack atakuja hapa ili apate, ndiye atajua vile atafanya. Hebu tuwekee hiyo beat kidogo, stanza chache. Samueli monathi eune mutume enaro yare maguta maguta witereria rĩgatũ maguta kwĩnamo ũrĩkio kũrĩkio kũrĩkio eni mwanake wa Jesse mwanake wa Jesse Jesse rĩrĩa onire Samueli Samueli akĩra thũria oi mwanake wa Jesse mwanake wa Jesse Abinadabu mena Samueli Samueli mwanake wa Jesse mwanake wa Jesse Jesse rĩrĩa onire Samueli agĩtanduria itũũra Samueli akĩra athuri acio mwanake wa Jesse yeni mwanake wa Jesse Eli anake ayana igana Yeni mwanake wa Jesse yenya na yenya mũciĩ oi mwanake wa Jesse yenya Eli arũithe meranaga gakĩũraga ng'othi ya thũ ĩniĩ maguta nĩ marĩire ĩni mwanake wa Jesse we na yenya na yenya mũciĩ ĩni mwanake wa Jesse yenya na yenya mũciĩ athuri marĩ nako ĩni Daudi nĩwe ũtuĩkĩte ĩni aitĩrĩria maguta ĩni na rũya rũimaga ĩni mwanake wa Jesse yenya na yenya mũciĩ ĩni mwanake wa Jesse. Oh, tongori, wapi makofi mazuri?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Father, we thank you. We give you honor and praises. Jehovah has taken your hand for us to be the way we are. Father, as I'm going to deliver your message to your people, may your power, may your anointing iwe katika maisha ya watoto wako na baraka kubwa ziwe juu ya maisha yao kupitia hili neno, na ni katika jina lako Baba yetu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Unaweza kuketi katika jina la Yesu. Yesu asifiwe. Haleluya. Nisalimie, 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 nisalimie katika jina la Yesu. Thanks be to God. Kama vile mmesikia, jina langu naitwa Bishop Shadrack Murungi. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Siku ya leo tuko na furaha kwa sababu ya wageni ambao tuko na wao katika haya madhabahu. Sana Archbishop wetu His Grace Mika, Askofu Mweti, Askofu Ezekiel na maaskofu wengine wote, na kabisa mheshimiwa wetu Mr. Bishop ambaye anafanyika Archbishop siku ya leo, ambaye ni Samuel Marimba na mke wake, na wachungaji wote, archdeacons, pastors, manabii, evangelists, apostles, nyote karibuni kwa hili neno katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ni siku nzuri ambayo tumekutanika katika uwepo wa Mungu, na kabla sijasema jambo lolote katika ya madhabahu, ningependa kumuita Boni akuje hapa tuweze kugusa roho ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwanza tuguse roho ya Mungu, na tukigusa roho ya Mungu kutoka hapo sasa tutaweza kuendelea.
Na tũringithie nkoro ya Murungu kuma unande tukomba gwita na mbere.
Na nguvu ambazo ziko ndani ya mtu
Na nginyere karandene ya muntu
inaonekana wakati vile anavyotolea Mungu.
yonekana agaita obura akurutira Murungu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ningeomba tuweze kusimama zote tena.
Inkuromba tumbe kurwa matwinde kaire
Utayarishe sadaka yako tuweze kumtolea Mungu, tuguze roho ya Mungu, alafu tusikize neno la Mungu kama tumemfikia.
uthurane sadaka yaku tumbe kurutira Murungu, turingithie nkoro ya Murungu nikenda tukaringithia nkoro ya Murungu tumukinyirite.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo wale ambao wanatuongoza na vikapu waweze kuleta
Baraba tutongore na ikabo bambe kureta nikenda tukomba gwita na mbere ya Jesu.
ili tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanatuongoza kwa wimbo,
Baraba tutongore na ndwimbo.
tuendelee na mwanake wa Jesse.
Kiremi, Kiremi uko wapi? Siende mbali.
Wacha tuendelee tunapotoa sadaka na Mungu atawabariki. Ye Samueli monathi eu ni mutume enaru yarwe maguta magwitanĩrĩria witĩrĩria rĩ nako maguta twi yĩniĩ mũrĩithi ũkũrĩithia mbũri ũno andũ no arĩ yĩni mwanake wa Jese tawĩkaĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũyũ yĩni mwanake wa Jese tawĩkaĩke na ihenya na ihenya mũciĩ yeni Samueli rĩrĩa onire Samueli mũnabii agĩta athuri a itũũra moke mamũge.
Naruya maguta magwitanĩrĩria maguta twĩnamo mũrĩithi ũkũrĩithia mbũri ũndũ andũ no arĩithie. Kai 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 na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũiyũ. Kai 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 na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũiyũ. Mamũgeithie
Samueli akĩra athuri
acio nĩ wega mũmenye maguta maya ndĩ namo ndigĩcoka namo.
yeni mwanake wa Jese we tawĩkaĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro.
Nataka tuombe na tubariki kile ambacho umeleta katika haya madhabahu siku ya leo.
Nenda turombe na tutharime kiria ureta ndene mathabo jacha nchuku ya narua.
Siku ya leo. Kuna yule anakimbia before tuombe. Kama hata umebaki, tap the anointing ambayo ni Archbishopric. Na hii sadaka tumetoa si ile zawadi ulikuwa unakuja nayo
Sandeke uturutate sawa kiewa kiria ukwijite nakio
kwa sababu ya Archbishop.
nontu bwa Archbishop.
Kwa hivyo akimaliza tu kutiwa mafuta,
Warikia guturwa maguta
kutakuwa na baraka ingine ambayo ni kubwa zaidi,
uketha wina kitharimo kingi kinene nkuruki
ambayo utapeana gift yako na utakuwa umebarikiwa.
kiroka na kiewa giaku na ukethira utharimi ibwega muno.
Asanteni sana. Baba, katika jina lako kuu ninakushukuru Baba, na nasema ni asante kwa sababu ya wema wako na baraka zako zilizo kuu,
Baba ndetura kuri nene ingucokeria nkatho nkiuga ni bwega nontu bwa wega bwaku Mwathani na kiewa giaku gikingi
kwa sababu ile sadaka imetolewa na watoto wako.
nontu bwa sandaka iria rutini ana baku.
Ninaomba ukaweze kuwabariki, uwatie nguvu katika kazi zao, uwatie nguvu katika nyumba zao,
Nkuromba ukombe kubatharima ubekire inya ndene ngugi ciao ubekire inya ndene nyomba ciao
watoto wao ukawabariki, wazazi wao ukawabariki,
ana boka batharime aciari boka batharime
na pia kazi zao zikanawiri.
na kinya ngui cio ciothe Mwathani ikathereme.
Yeyote amenyosha mkono wake katika hiki kikapu,
Uria wenthe aikia njara yawe ndene kabu giki
ninaomba baraka zako ziwe pamoja naye.
nkuromba kitharimo giaku gikethe kiri hamwe nawe.
Ninasema akafanyike the best
Nkuwa Mwathani akathithie akabue nkuruki ya buria akari nandi ndene turakure nene kuromba na gwitikia.
katika jina lako kuu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefanya hatua ya kwanza na Mungu awabariki sana.
Tukinye kinya ria mbere na Murungu abutharime mono.
Kwa hivyo ningependa kuchukua hii nafasi niweze kumkaribisha mke wangu
Unkienda guikia kanya gaka mbumbe gukaribisha mwekuru wakwa aombe kubukethia
aweze kuwasalimia just dakika moja na mtabarikiwa katika jina la Yesu.
na ndaika imwe na bukatharimwa ndetura Jesu.
Pigeni makofi anapokuja in the mighty name of God.
Ringeni mpere yajite ndetura Jesu Kristo.
Amen.
Pigeni tena katika jina la Yesu.
Ringeni mpe kairi.
Kuja tuseme hi.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa wakati huu, nafasi hii ambayo amenipea. Kwa jina naitwa Regina Shadrack.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupea. Sichukui ikiwa kawaida kuwa mahali hapa, lakini ninajua imegharimu mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sitakuwa na mengi ya kunena, sitakuwa na mengi ya kusema. Nasema kwa jina naitwa Regina Shadrack. May God bless you, may God bless you.
Amen.
Thank you very much. Yesu asifiwe.
Amen.
Nao nataka kusema neno la Mungu na tutabarikiwa in the mighty name of God. Nataka tuingie kwa neno la siku ya leo, na ningependa kutangulia kwa kusema this is the year of becoming the best. Nataka kusema this is the year of becoming the best, na kila jambo ambalo utafanya mwaka huu utakuwa the best katika jina la Yesu. Na hata wakati nilitangaza hili jambo Januari, nilitangaza nikasema ya kwamba this is the year of becoming the best. Ni mwaka kila mmoja wetu atafanyika zaidi ya vile alikuwa. Ni mwaka ambao yale ambao ulikuwa makusudi yako yatakuwa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa umekusudia. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anafanya kazi, anafanya mambo mengi katika maisha yake, lakini anakosa neno ambalo ni la kumtia nguvu. Ndiyo nikatabiri na nikasema mwaka huu wa 2025 Huu mwaka ninaomba Mungu ukaweze kutubadilishia na tuwe the best. Hallelujah.
Amen.
Na ndio ninasema ya kwamba mwaka huu ambao ni mwaka wa kufanyika the best, hata bishop wetu Samuel Marimba anakuwa the best mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo yale ambayo alikuwa nayo 2024 hayatakuwa 2020, hayatakuwa vile yalikuwa, because this is the year of becoming the best.
Yes.
Kwa hivyo hata nawe ile kazi unafanya, mambo yako yale unafanya katika maisha yako, ningependa kusema ya kwamba you will be the best, na hiyo kitu itakuwa sawasawa katika jina la Yesu Kristo. So siku ya leo ambayo tuko hapa katika kutawaza askofu wetu, msijali, hapa kuna jua mingi lakini no problem. Tunaanza, tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na tutabarikiwa. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Jethro mkewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Praise the Lord. Hiyo ndiyo neno ambalo tunaliangalia siku ya leo, ambalo nasema ya kwamba wakati Musa aliitwa hakukawia, aliitika mara moja. Na ndiposa siku ya leo tumekutanika katika uwanja kuweza kushuhudia vile Bishop Marimba aliitwa na akaitika. Na kwa hivyo tuko na furaha kubwa kuwa hapa siku ya leo kwa sababu aliitwa. Mungu alimuita, aliitika, na siku ya leo that's why we are here, na ndiposa tumekusanyika hivi kuona mwito wake, kushuhudia mwito wake, kushuhudia vile aliitwa, kuangalia vile aliitwa katika madhabahu ya Mungu na kuweza kufanya kazi ya Mungu katika madhabahu yake. Na wakati mtu anapoitwa anapewa kazi ya kwanza ile atafanya, kama vile Musa alipewa. Musa alipewa kazi ya kuokoa wana wa Israeli. Naye Samuel Marimba siku ya leo tutasoma ile kazi ameitiwa katika Mathayo 15 mstari wa 13. Mathayo 15 mstari wa 13. Mtumishi wa Mungu Samuel Marimba ameitwa kufanya hii kazi. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hivyo askofu, umeitwa. Kama kuna pando ambalo halikupandwa na Mungu, it is your duty kuweza kung'oa hilo pando katika jina lake Mungu. Kwa hivyo Mungu amekupea kazi siku ya leo, alikupea wakati alikuita kama vile aliita Musa, ili uweze kufanya kazi hiyo ya kung'oa kila pando, every plant ambayo haikuwa imepandwa na Mungu, ukaweze kuling'oa hapa duniani, ukaweze kuling'oa katika maisha ya wanadamu. May God bless you. Umebarikiwa. Amen. Ameona vile nateseka hapa. God bless you. Kwa hivyo kila pando ambalo halikupandwa na Mungu, Biblia inasema archbishop wetu ambaye atakuwa archbishop in few minutes, kila pando ambalo halijapandwa na Mungu ataling'oa katika huu ulimwengu. And you are supposed, na mchungaji ameitwa, he is supposed to defeat the devil, aishinde na ipee kazi. Na hilo jambo la kushinda shetani na kuipea kazi liko katika 1 to 3, ambayo inasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samson amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala usiku wa manane, akalala hata usiku wa manane. Akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Hapa ni wakati Samson alikuwa ameenda nchi fulani, watu wa upande huo wakaamua kumuua. Walipoamua kumuua, Samsoni naye akaamuka usiku katikati, akang'oa gate, akang'oa kila kitu, akaenda akapeleka juu katika mlima ambao unaitwa Hebroni. Kwa hivyo watu wa huo mji, kwa sababu lazima mji ungelala na gate, waliamka asubuhi, hawakuenda kumtafuta Samson, lakini walienda kutafuta gate. Kwa hivyo na wewe mchungaji ambaye ni bishop wetu Marimba siku ya leo, ni wakati wako kupea shetani kazi. Ukimshinda unang'oa mpaka gate, unawapea kazi ya kufanya kesho asubuhi ya kureplace the gate. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo Mungu yuko pamoja nasi, na ningependa kusema hivi, na ni mambo mengi haya, ni mambo ambayo hayawezi semwa na wachungaji wote, kwa sababu inaonekana ni kama ama wanaweza fikiria washirika hawatakuwa na ile roho ya kuweza kuwapokea vizuri. Lakini ningependa kusema hivi, usiwahi kubali your haters or the devil to know your next move. Usikubali shetani ajue utafanya nini hapo mbele. That's what happened that time. Wakati ngeti ilichukuliwa na ikang'olewa ikapelekwa kwa mlima, watu kuamka asubuhi sio kutafuta Samson, ni kutafuta vile watafunga nyumba. Kwa hivyo nataka kusema hivi, they defeated and destroyed. Nao ningependa kusema kuhusu nguvu ya askofu mkuu. Nguvu ya askofu mkuu. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 16, au ukitaka uanze mpaka hapo mwanzo mpaka umalize. Nguvu, the power of a bishop and the power of the archbishop. Maandiko inasema katika kitabu cha Hesabu 16 mstari wa kwanza, basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathan na Abiramu wana wa Eliabu. Hapo ni wakati ambapo Kora na Dathan waliweza kuongea kinyume cha Musa. Wakakataa vile Musa alikuwa anasema, wakakataa yale yote ambayo yalikuwa makusudi ya Musa ili waweze kusonga mbele. Ningependa kusema siku ya leo, wakati akibishop anatiwa mafuta, wakati anakuwa mtu ambaye ako na nguvu kikiroho, ni lazima umtii ili haya mambo yasiye yakafanyika katika maisha yako. Ukisoma mstari wa 32 hiyo Hesabu 16 ama Numbers chapter 16 verse 32 inasema, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anasimama kinyume na mtumishi wa Mungu, maandiko inasema nchi inafunua mdomo, dunia inapanuka. Na mtu ambaye anapigana na mafuta, dunia huwa inapanuka. Na ikipanuka, maandiko inasema inameza wewe, watoto, nyumba yako, kila kitu kinamezwa katika maisha yako. Yesu asifiwe. Na ningependa kusema hivi kwa sababu tuko hapa leo tunashuhudia Samuel Marimba, our bishop, akifanyika askofu mkuu. Na ningependa kuambia kwamba kuna watu wengine hata huku vijijini.
Zao wamechanganyikiwa, wanawaona tu wanaita kila mtu pastor. Not everybody is a pastor, sio wa upasta. Wengine wamejiita wenyewe. Ameona vile kazi zimeharibika, ameona vile Kenya imeenda, anasema sasa nitafanya nini? Anakuja pale ananunua Biblia, akifika nyumbani jioni anamwambia bibi yake na watoto, kuanzia leo muanze kuniita pastor. Na kuanzia hapo anaanza kutembea akijiita pastor yeye mwenyewe, na hakuna mtu amemuita. Kuna mwingine naye katika mwito wake ni kanisa liliangalia likaona, wacha tuheshimu huyu mzee, tufanye huyu mtoto wake kuwa pastor. Hana mwito, hana chochote, lakini tu ameangaliwa tu kwa sababu ya kuheshimu. Pengine mzee amekaa kanisani sana, wacha tumsaidie mtoto wake mmoja awe pastor, naye pia anakuwa pastor, lakini sio pastor ambaye ako na mwito. Na watatu ni yule ambaye ameitwa na Mungu. Yule ambaye ameitwa na Mungu, hata kuwe namna gani, atavumilia na atafanya kazi zote zile Mungu amemuitia. Nataka usome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13. Deuteronomy 12 verses 13. Ukisoma Deuteronomy 12 verses 13, Biblia inasema ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa kila mahali upaonapo. Yaani usitoe sadaka yako kila mahali unapitia. Mtu akipitia hapo akikwambia Yesu anasema, Yesu anasema, Yesu anasema, na ni vile tu amejitoa hivi hivi, wewe unakuta umetoa sadaka yako. Maandiko inasema ya kwamba usitoe sadaka zako ovyo ovyo kila mahali unapopitia. Kwa hivyo not everybody is a pastor. Kwa hivyo siku ya leo, you are not a child without a mother or father. So don't give out your things just anyhowly. Ndivyo maandiko inasema siku ya leo. Kwa hivyo wapendwa, kwa maisha ya Bishop Marimba, wacha sisi siku ya leo tuweke mafuta kwako ili yaweze kutumika kwa watu wengine. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 17, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Kwa hivyo yale mafuta unatiwa siku ya leo sio yako, ni yetu maaskofu, ni yetu maarchdeacon, ni yetu pastors, evangelists, apostles. Kwa hivyo yale mafuta unatiwa siku ya leo ni yetu, ukae nayo. Tukitaka kugawiwa tuweze kugawiwa kama vile Musa aliambiwa na Mungu, uwe ukitugawia. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mmesikia hata mafuta sio yake peke yake, ni yetu zote, kwa sababu kuwa archbishop, tukiwa tuhesabu wale archbishop wako area hii, tunashukuru Mungu sana kwa sababu yako kuwa askofu mkuu siku ya leo. Kwa hivyo sehemu ya roho yako itasaidia watu wengi sana. Sehemu ya roho yako itasaidia kanisa la Mungu. Wengine wanauliza bishop wa kanisa la Faith anasema nini na bishop wa Jerusalem? Neno la Mungu halina mpaka. Mimi ni bishop wa kanisa la Faith, lakini niko hapa siku ya leo kufurahia, na tuko na wengine hapa maaskofu wa dhehebu mbalimbali, ili tuweze kufurahia yale mafuta Mungu anaficha ndani yako siku ya leo, ili tuweze kuyatumia. Because now I'm very happy. Siku ile nitakuwa archbishop, ni simu tu nitapiga niseme, mtoto wangu ulinienda mbali, sasa kuja. Yesu asifiwe. Kwa hivyo it is well with us, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya hili jambo. Nikimaliza nasema hivi, Ezekieli 2 mstari wa 4 inasema na wana hao wana nyuso zisizo na haya na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Mungu amesema hivi. Kwa hivyo utakutana na watu wenye mioyo migumu, utakutana na watu wenye roho chafu, utakutana na watu ambao hawana haja, utakutana na watu ambao Wajanja na wa aina mbalimbali, lakini maandiko inakuambia askofu, siku ya leo uambie hao watu vile Mungu amekuambia na itakuwa sawa sawa katika maisha yako. Namalizia nikisema katika Genesis chapter 12 verse 3 ambayo inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hivyo Mungu amesema siku ya leo umekuwa wakubariki, na yeyote atakayekubariki pia na wewe atakuwa amebarikiwa, hata before useme aweze kubarikiwa katika maisha yake. Na nyinyi ambao ni wafuasi wa Bishop Marimba, nataka kuwaambia hivi ili niweze sasa, nimeongea na askofu, wacha niongee na nyinyi only 1 minute. Mambo ya Walawi 6 mstari wa 13. 6 mstari wa 13. Maandiko inasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima na usisimike. The fire shall ever be burning upon the altar, it shall never go out. Ninasema ya kwamba na nyinyi muhakikishe ya kwamba hayo madhabahu yakae yakiwaka moto. Na hayo madhabahu hayatawaka moto hivi hivi. Ni mbuzi yako utaleta, ni ng'ombe yako utaleta, ni kondoo yako utaleta, ili moto ipate kitu ya kuwakisha pale kwa madhabahu ya askofu wetu kuanzia siku ya leo. Kwa hivyo haitakuwa hivi hivi tu, uko na kazi ya kufanya kuanzia leo, kuwe na moto katika yale madhabahu, na mtu hawezi washa moto bure. Utiomba kwakia mwanki yo wata yo mutheri o utu wa kwenda wota yote no mbi. No rara mwanka kukeno mwanka withire kwibira wekira ku nikenda umba kurita kiongwana kiu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu mtumishi ambaye mnaona hapa siku ya leo, moto iwe ikiwaka katika yale madhabahu yake, na kile kitawakisha huyo moto ni mali yenu. Na kwa hivyo huyu ambaye anatawazwa siku ya leo ni Musa, ama ni mfano wa Musa wetu, Kutoka 7 mstari wa kwanza, ambaye inasema Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu wa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Kwa hivyo Musa akaambiwa, nimekufanya kama Mungu. Kwa hivyo wakati mnaona bishop wetu Samuel Marimba siku ya leo, wakati mwingine atakuwa Mungu na wakati mwingine atakuwa bishop. Kwa hivyo ni shauri yako vile utadili na yeye. Kama akikwambia jambo, labda wakati huo alikuwa Mungu. Ni Mungu amesema katika kitabu cha Exodus 7 verse 1 ati, and the Lord said to Moses, see, I have made thee a god to Pharaoh. Kwa hivyo wakati mwingine akibishop wetu atakuwa Mungu, wakati mwingine atakuwa bishop, wakati mwingine atakuwa Samuel Marimba. Kwa hivyo yale Mungu amempangia katika maisha yake ni hayo. Kwa hivyo wakati watumishi hawa wa Mungu wote unaona hapa wakiongea, wakifanya, wakati mwingine watakuwa miungu na wakati mwingine watakuwa watu. Praise the name of the Lord. Nimemaliza, wacha tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu, umekuwa pamoja nasi. Baraka zako ni nyingi katika maisha yetu. Asante kwa lile neno ambalo umetupatia siku ya leo. Ninaomba likafanya kazi katika maisha yetu, nasi tutaendelea kukushukuru, na ni katika jina lako Baba yetu tumeomba na kuamini. Amen, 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 amen.
Our new Archbishop akuwe ako na ile kanisa ambaye anamwodini kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo sermon ilikuwa ili tuweze kufungua kanisa ama ili tuweze kufungua kulaunch our new name of Jerusalem Church of Healing and Restoration. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na dhabihu nyingine ambayo ni dhabihu ya ordination ambayo itakuja tukimaliza kulaunch jina la kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa nafasi hii nitaomba Mr. Kirimi aweze kutuongoza kwa wimbo moja. Wale vijana wakipanga ile maneno ya kulaunch hapa, alafu ndio tuweze kwenda kwa ile dhabihu nyingine. Mungu wa baraka ambariki. Kirimi.
Yesu asifiweni. Haleluya. Mhubiri wa siku ya leo, hebu tumpigie makofi mazuri. Thank you, tumu-appreciate hata yeye ajisikie kweli. Mungu amembariki kwa sababu nyinyi mmebarikiwa. Kwa hivyo mimi ni mwimbaji, nimeimba wimbo wa Jerusalem. Kwa hivyo kwa sababu nimekuja na mtu wa keyboard, naona sitaweka kwa mitambo, nataka tuende live, si ndio? Ni chorus simple sana tunaimbanga kwa kanisa. Kwa hivyo tutasimama kwa sababu tunataka sasa kulaunch kanisa. Bendera itakuwa imefika hapa. Kwa hivyo ningeomba sasa tusimame tupate kuimba hiyo chorus pamoja. Inasema Jerusalem, Jerusalem. Kwa hivyo hata sisi tunatarajia kwenda Jerusalem. Kwa hivyo simameni katika jina la Yesu. Kama wewe uko na miguu miwili, simama katika jina la Yesu. If you have two legs, can you stand up because of Jesus? Simama. Tutaimba hiyo chorus. Inasema Jerusalem, hakuna njaa tukifika Jerusalem, hakuna magonjwa, hakuna viziwi, hakuna viwete tukifika Jerusalem. Kwa hivyo pigia Yesu makofi sasa. Makofi mazuri.